Wiki hii nipo nasoma kitabu cha 50 Cent kinachoitwa Hustle Hard, Hustle Smart. Ni kitabu kizuri sana na kadri siku zitakavyokuwa zinaendelea nitakuwa naendelea kushirikisha mambo mengi zaidi kutoka kwenye hiki kitabu. Ila siku hii ya leo kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho mpaka sasa hivi nimejifunza kutoka kwenye hiki kitabu ambacho ningependa kushirikisha. Na kitu hiki sio kingine, ni kwamba unahitaji kufanya kazi kwa bidii sana. 50 Cent anasema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanya kazi na kufanya kazi kwa bidii. Yeye anasema kwamba inawezekana katika wanamuziki wa hip hop kuna wanamuziki wenye vipaji vikubwa kuliko yeye. Kuna wanamuziki wenye uwezo mkubwa kuliko yeye. Kuna wanamuziki wenye connection nyingi kuliko yeye. Kuna wanamuziki ambao pengine wana ufundi, wana ujuzi, wana ubobevu wa vitu vingi sana kuliko yeye. Lakini anasema kwamba hakuna mwanamuziki anayefanya kazi kwa bidii kumfikia yeye kwa viwango vyake. Na hicho ndicho kitu ambacho kinamtofautisha yeye na kumfanya awe wa kipekee kwenye sanaa ya muziki. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia wewe mwenyewe unakihitaji katika maisha yako. Unahitaji kujitofautisha kwa kuchapa kazi na kufanya kazi kwa bidii. Hebu jiwekee utaratibu tu mdogo kuanzia wiki hii, kuanzia mwezi huu, kuhakikisha kwamba unapoamua kufanya kazi, unafanya kazi kwa bidii kweli. Na utaweza hili kwanza kama utakuwa na ndoto kubwa ambazo unajua hasa zinakupeleka wapi, lakini pia kama utaamua kuachana na usumbufu wote unaotokea mbele yako, usumbufu wa mitandao ya kijamii, usumbufu wa watu wanaokuja kwako wakihitaji muda wako na vitu vingine vingi ambavyo vinakusumbua. Tatu, utaweka hili kama utaweka vipaumbele kwenye kazi yako. Kazi ukaipa kipaumbele, starehe na mambo mengine ukaweka pembeni. Nne, utaweza hili kama utaachana na watu ambao wanahitaji muda wako na wanahitaji watumie nafasi zao kukushawishi wewe kufanya vitu ambavyo wao wanataka. Ni vizuri uwe na marafiki au watu wachache waliokuzunguka, lakini watu ambao wanakusukuma wewe kuweza kufikia malengo yako. 50 Cent anatolea tu mfano kwamba asilimia kubwa ya watu ambao yeye wamemzunguka unakuta ni wavuta bangi, ni watu ambao wanafanya mambo ambayo si mazuri. Lakini yeye anasema kwamba fokasi yake na nguvu yake kubwa haiweki kwenye kuvuta bangi. Fokasi yake na nguvu kubwa haiweki kwenye kupoteza muda, anaiweka kwenye kazi. Lakini anasema kwamba ni bora kuwa na watu wazuri wachache ambao wamekuzunguka, ambao watakusaidia wewe kuweza kufikia ndoto zako, kuliko kuwa na kundi kubwa la watu ambalo hata haujui linakupeleka wapi. Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri. Subscribe.